Naam, moja kwa moja basi katika zile Pitapita za kwangu kwa kiduchu tu pale, kafika katika maeneo kadha wa kadha kwa kifupi pale, na nikafika katika eneo la kule, eneo la Makima kule Mwea, na kuna dada mmoja katika eneo hili alitamani ardhi ipasuke ili basi aweze kuingia ndani. Kisa na maana, ni dada ambaye hana tabia nzuri, hana msimamo wake. Dada huyu ni mtu ambaye akipata mzee wa mtu hataki kuheshimu, ni mume wa mtu, anamsogelea sogelea akiwa na nia. Kwa hivyo wakati mmoja kisa kilivyotokea ni kwamba alisogelea sogelea mmoja hivi, kumbe mke wake karibu, na kuambia ama mke wake akatokea, of course hakuwa karibu na akatokea kule. Alijua hajui, nakwambia alijua hajui. Ni eneo la wapi? La Mwea. Nikasema wacha niachane na Mwea. Nikavuka milima bonde mpaka eneo la kule Muigai Kitengela, ambapo si kule Kitengela pasta wa kanisa moja hapa basi alijipata mashakani washirika walipohamia kanisa jirani, wakimlaumu kuwa eti anawasukuma sana kumpatia ama kumshughulikia mahitaji yake ya kibinafsi. Pasta labda anataka gari, anasukuma sana, anataka nyumba, anasukuma. Kwa hivyo anasukuma sana, akasema wacha ikae. Ni wapi eneo la Kitengela kule? Akasema wacha ikae, amechoka. Kwa hivyo na kuchoka kule ni kuhamia kanisa next hapo. Walifanya vizuri au anyway, kisa ambacho kilitokea pale. Nimalizie nikasema acha niachane na Kenya hayo, nikavuka milima bonde, nikapaa angani, nikafika kule nchini Nigeria kwa kina Oga, ma brother, Oga, ma sister. Okay, I want one fufu yams. Okay. Nikafika kule Nigeria. Na kuna mwanadada mmoja nilikujiza pale mbeleni ambaye basi amefungua shule. Na shule yenyewe sijui kama wewe ni ndugu unaweza hudhuria. Shule hii huyu dada amesema kwamba number 1 ni ya kusaidia wanaume, ni ya kutrain wanaume wajifunze jinsi ya kuosha watoto. Bathing babies. Wajifunze jinsi ya kuosha watoto. Number 2, kufunga mtoto diaper na kadhalika. Anasema hii ni mbinu mojawapo ya kufanya familia irudi pamoja wakati mzee na mama na baba wanaposaidiana kazi ya pale nyumbani, na pia ni ili wazee wasaidie wakina dada kwa kulea ama kwa malezi. Sijui kama wewe ni mmoja pale karibu pale, unaweza enda ufanyiwe training ya kuosha mtoto. Kwani wazee hatujui kuosha watoto? Nashika katoto hivi unaanza kaosha. Wazee hatujui? Okay, sijui wasemaje. Haya ndio hayo katika zile Pitapita za kwangu. Sijui kama wazee twajua ama hatujui. Semezana nami pale kwenye Pitapita za kwangu, nami hapa VMM, kipenda Victor Mado Mandala. Weka comment yako hapa chini. Lipi ambalo limekubamba zaidi? Je, hiyo shule ikiwa kama wewe ndugu utahudhuria hiyo shule ya kutrain wazee kuhusiana na kulea watoto? Sijui. Haya, semezana nami. Chini hapa kuna neno subscribe, click subscribe, click notification bell, alafu share. Ukiambia sign in after clicking subscribe, make sure umesubscribe, ume sign in na Gmail account yako. Kwa hivyo subscribe, sign in na Gmail account yako ukiulizwa, then click notification bell hapa kando, then hapa juu nipe thumbs up, yani click like, click, unaweza copy the link, share, alafu weka comment yako hapa chini. Lipi nimekubamba zaidi, weka comment yako pale, itakuwa vyema zaidi. Mimi hapa ni VMM, nakupenda zaidi. Subscribe, click notification bell, weka like, comment na kadhalika. God bless you.